Aliserema.
Mwanza mpo? Mnasikia haya? Mie niko hapa kwanza kukupongezeni, si kuwapongeza, na kupongezeni kwa mambo mazuri. Halafu nataka nichukue nafasi hii kuthibitisha imani yangu juu ya kiongozi wetu Mzee Magufuli. Mheshimiwa Magufuli, unafanya kazi nzuri sana. Naliomba kwa Mzee Magufuli na mimi mwenyewe na sote pamoja tumwombee dua asalimike na jicho la wabaya, na kwa umoja wetu tuendelee kulinda umoja wetu, usalama na amani. Amani ni jambo linalohitajia watu wengi. Uovu hautaki hata watu wengi. Basi kama wako waovu, waache wa uovu, maana hawana sababu. Ndugu zangu wa Mwanza na mimi mwenyewe nikiwamo, tuendelee kulinda amani. Na mengi ya kusema, lakini si mahali pake hapa. Leo ni mahala pa tujuane tu, tuazimie na tutende, na lenyewe jambo lenyewe tulinde amani. Asanteni sana.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mambo mambo! Hiyo ndiyo amani ambayo ninawaombea na ndiyo ninayomwombea rais wangu, Rais John Pombe Magufuli. Nawashukuru sana kwa nafasi hii ya kuwasalimu na watakieni afya njema. Ninahimiza umoja, amani na kazi. Asanteni sana.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mapinduzi! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, viongozi wote mlioko meza kuu na wananchi wenzangu wa Mwanza, kwa hakika nimesimama hapa kutoa salamu zangu kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, ndugu zenu, nakusalimuni sana. Tuko pamoja katika sherehe hizi, ni sherehe zetu sote, maana Tanzania ni yetu sote. Kwa hivyo nami naungana na wenzangu, la msingi la kuzingatia kuendeleza mshikamano wetu, umoja wetu, amani katika nchi yetu, na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa shughuli kubwa hii ya kuijenga nchi yetu. Amefanya kazi nzuri, sote mashahidi, hayataki yaelezwe, yanaonekana waziwazi kila pahala. Mwanza oye! Nakushukuru sana sana.
Mwanza hoye! Sijasikia. Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli sina la kusema. Nimependezwa sana na hadhara hii na kupendezwa sana na hotuba yako. Mwalimu Nyerere ilipofika miaka 10 ya Azimio la Arusha, aliwaambia Watanzania, akija mtu jeuri na fedhuli akakuuliza, ninyi Watanzania mna nini? Mjibu kiungwana, tuna amani. Mjibu kiungwana, tuna amani. Lakini amani hiyo ndio msingi anaotumia Bwana Rais Magufuli leo kuongoza nchi yetu, kuleta mshikamano na umoja wa nchi yetu. Nampongeza sana, anafanya kazi nzuri sana. Kama akiachiwa akapiga miaka yake 10, mheshimiwa, 10, ukipiga miaka yako 10, nchi hii itabadilika, itakuwa nchi kubwa ya ajabu ya maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono, tumuunge mkono, tumsaidie nchi yetu iende mbele. Rais, nakupongeza sana, hongera sana. Mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, Ali Selema, Ali Selema, CCM oye!